Yes, hujambo na karibu katika kamera ya mwandishi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi ninaikusanya na kukufikishia hapo kiganjani mwako. Bonyeza sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kuhabarika, ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu za michezo kwa wakati kabisa. Fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu. Sasa leo kamera mwandishi tumeweza kukumulika ama kumulika huko katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, na kama unavyojua bwana, siku ya leo ya tarehe 19 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2023, timu ya Simba Sports Club wanalunyasi wanajiita hivyo watashuka dimbani katika dimba la Benjamin William Mkapa kuumana na timu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco kuweza kuumana. Hivyo basi ni kuweza kupambania zile nafasi za kwenda hatua ya robo finali. Design kama kundi limekuwa gumu sana mithili ya jiwe, ambapo si Wydad wala si Simba Sports, design kama wanazidi kutembea na kujiburuza mithili ya nyoka ambaye yupo porini na kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anawania pointi 3 za muhimu. Kwa hiyo leo naweza kusema ni kivumbi na jasho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa rekodi za Wydad bwana ugenini kuibeba Simba Sports, rekodi za Wydad ugenini kuibeba Simba Sports. Habari kamili ni kwamba wakati kocha Abdelhak Benchikha akisisitiza mechi ya leo ni sawa na fainali kwao, rekodi za Wydad kwenye mechi 10 za karibuni ugenini zinafufua matumaini kwa Simba kupata pointi 3 zitakazowapa nguvu mpya kwenye msimamo katika kundi lake. Simba Sports inayocheza nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni, kama itashinda itafikisha pointi 5 na kupanda kwenye msimamo wa kundi B. Hadi sasa katika msimamo wa kundi hilo, ASEC Mimosas inaongoza ikiwa na pointi 7, Jwaneng Galaxy pointi 4 na Wydad pointi 3. Simba ni ya mwisho ikiwa na pointi 2 zilizovuna kwenye mechi 3, ilifungwa 1 na kutoka sare mara 2. Sasa kama itashinda leo itafikisha pointi 5 huku ikiombea kipigo Jwaneng Galaxy inayocheza na ASEC Mimosas pia leo. Maombi yao ya kitiki, Simba itapanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo ikisikilizia matokeo ya mechi zake mbili zitakazosalia. Mchezo wa leo ni wa kufa na kupona kwa timu hiyo kongwe ya soka nchini ambao kocha Benchikha anautaja kama mchezo wa fainali kwao. Sasa kocha huyo bwana amesisitiza kutokuwa na wasiwasi na pointi 3, akibainisha wachezaji wake wanajiamini na kazi iliyobaki ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ambayo yatawaweka kwenye hali nzuri katika kundi lao. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema kocha Benchikha, nami nanukuu kama ifuatavyo. Hii Wydad ni timu kubwa, lakini tulishacheza nao na ulikuwa mchezo mzuri. Kwa sasa wana kocha mpya na mfahamu, ni rafiki yangu na ni kocha mkubwa, lakini hilo halitupi shaka kupata pointi 3. Tunajiamini, alisisitiza kocha Benchikha ambaye ndio kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Mwisho wa kunukuu. Sasa alisema kwenye mechi hiyo bwana atawakosa wachezaji wawili kwenye eneo la kiungo, lakini bado sio tatizo kwenye kikosi chake, akirudia kusisitiza wanajiamini hasa baada ya mechi ya awali na Wydad nchini Morocco. Mechi hiyo bwana ya Desemba 19 iliyoisha kwa Simba kufungwa bao 1-0 ni moja kati ya tano ambazo timu hizo zimecheza. Leo zitakutana kwa mara ya sita Aprili 28 ugenini, Simba ilifungwa goli 2-0.
Kwa mara ya kwanza Simba iliichapa Wydad bao 1-0 Aprili 22 nyumbani katika mechi ya robo fainali msimu wa mwaka 2022 2023, yani msimu wa jana. Sasa kwenye marudiano nchini Morocco ilifungwa bao 1-0 na kwenda kwenye penalty, ikatolewa kwa mikwaju ya penalty kwa 4-3, yani walizidiana goli moja tu. Lakini kipigo kikubwa ambacho imewahi kukipata kutoka kwa timu hiyo ni cha Mei 28 mwaka 2011 Simba ilipofungwa mabao 3-0 nchini Morocco. Licha ya matokeo hayo, bado rekodi za mechi za ugenini za Wydad zinaibeba Simba leo kutokana na historia ya kutofanya vizuri inapocheza nje ya Morocco. Kipa wa Wydad Youssef El Motie amekiri kwa miaka ya karibuni timu yao haina rekodi bora wakicheza ugenini, lakini hilo haliwasumbui kwani licha ya rekodi hiyo bado wamekuwa wakichukua mataji. Alisema jambo muhimu kwao ni kuhakikisha wanapata pointi 3 leo, akibainisha mabadiliko ya kocha sio tatizo kwao kwani wote ni professional. Hata hivyo, bado rekodi za ugenini za Wydad zinaibeba Simba Sports kama itaamua kukaza, kwani katika mechi 10 kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho na za ndani duniani za Kiafrika za kirafiki na klabu imefungwa 5, sare 4 na kushinda mechi moja dhidi ya Enyimba, yani goli 1-0 ambayo ilikuwa ni Oktoba 22. Imefungwa na ASEC Mimosas goli 1-0, Mamelodi Sundowns goli 2-0, Al Hilal goli 2-1 mara mbili, Aprili 6 na Agosti 2, na kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Simba Sports. Imepata sare ya bao 1-1 na Esperance de Tunis na Hafia ikasuruhu na Al Sadd na sare nyingine ya mabao kwa 2-2 na Mamelodi Sundowns. Japo kocha Fauzi Benzarti wa Wydad anaamini watafanya vizuri, lakini dakika 90 za nguvu ndizo zitaamua matokeo. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho kocha wao mpya wa Wydad amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema, tupo tayari kupambana ndani ya dakika 90, kila mmoja najua anataka ushindi kwenye mchezo huu, hivyo utakuwa mgumu. Lengo letu ni kushinda, alisema Benzarti. Mbali na rekodi hizo, pia matokeo ya msimu mitatu iliyopita bado wanaipa nguvu Simba Sports ya kufanya vizuri na kurejea rekodi yao kwenye mashindano ya kimataifa. Nahodha Simba Sports Mohamed Hussein ama Shabalala alisema wanafahamu umuhimu wa mchezo huo kwani na ni fainali kwao, na watashuka uwanjani bila kujali matokeo ya mchezo uliopita. Sasa nikimnukuu anasema kwamba sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote ile. Ni kweli tupo nafasi ya mwisho kwenye kundi letu, lakini tunafahamu tukipata matokeo basi yatafufua matumaini kwenye nafasi ya kuendelea kwetu, alisema. Baadhi ya makocha nchini wanaamini Simba ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri endapo tu itatumia vyema nafasi itakazozipata. Wamekwenda mbali zaidi wakasisitiza Wydad ya sasa sio tishio kama ile ya miaka kadhaa nyuma, inafungika. Na kwa kudhibitisha hilo wamebainisha hata Simba imewahi kuifunga na ikishinda leo itakuwa ni muendelezo tu. Sasa wacha ni kunukulie kile ambacho amekisema Charles Mkwasa, kocha wa zamani wa timu ya taifa na kocha wa zamani wa timu ya Young Africans. Naye namnukuu akisema kwamba kikubwa ni kutumia kila nafasi wanaoipata wapate bao la mapema ambalo litawavuruga wapinzani, wasiruhusu pia kufungwa, alisema Charles Mkwasa, kocha wa zamani wa timu ya taifa. Bwana, hii ni kamera mwandishi ambayo tumekusogezea taarifa hiyo kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo rekodi za Wydad ugenini kuibeba Simba Sports. Yani maana yake ni kwamba Simba ina nafasi kubwa ya kuweza kuiburuza na Kuibana vizuri na kuichapa kwa uzuri kabisa timu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Je, kwa wewe, unaiona ni kweli Simba ina nafasi hiyo ukiachana na mambo ya historia? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa na tuweze kuweza kufahamu basi wewe una maoni gani kuhusiana na jambo hilo. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako ama katika laptop yako ama katika kifaa hicho ambacho unatumia kututazama. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.